A truly expectational person. To the art of the world, he was an educator, but to the student, he was a guiding light, a mentor of the right people. He did not just teach us from a textbook, but also poured his heart into our future. He noticed when we were struggling and taught us to believe in ourselves. During mathematics class, he taught us to believe in ourselves when we couldn't see our own potential. He encouraged us to celebrate our small victories. The class now feels empty without our present teacher. Your lesson extended beyond the chalkboard. We shall miss you, the teacher in the staff room, the grade 7, 8, and 9 during lesson, the soccer team in the field, the volleyball team in the court, the young lower section girls whom borrowed balls from you. Your impact will live in every life you touch. Go and rest in peace, dear teacher. Elvis Opiyo Otolo. My name is Winnie Mideva on behalf of the students.
Thank you very much. Mwalimu wetu alikuwa class teacher wa grade 9. Alafu pia alikuwa ndiye mwalimu alikuwa anahusika na games and sports ambavyo mmesikia alikuwa ana cut across through from the lower classes up to the JS. Next nitaita wazazi wa Mtavi ambao tulitembea nao, na pia vile vile jinsi mlivyoambiwa na mhubiri kwamba Elvis Opiyo alipokuwa kule alikuwa anashiriki katika PAG. Alikuwa most of the time pastor alikuwa anakuja shuleni kwa PPI, so to be with us. So nakaribisha wazazi wa Mtavi. Karibuni wazazi.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tutaimba nyimbo katika kitabu cha Injili namba 69. Nyimbo na tuziimbe tena, alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Ugonjwa kila oshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie vya Yesu milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa ufurahia tamu yake mapenzi yale ya kwake, tukifikiria tukifarakana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata Yesu ye yule karibishwa kwake, sifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu wake milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, ne milele, tuonane bandarini kule. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikundi hicho kilikuwa cha wazazi.